Akasema hata Lazaro hana vya kuvika Mulunguni. Lakini ukifuata Biblia vizuri, kwa tafsiri ya Biblia, Lazaro hakuna nyumba. Eh? Haleluya. Sasa injili aina hiyo imetesa na imetesa kanisa. Unakuta mtu kama ni kuokoka ameokoka, lakini kufanya kazi hataki. Echa ta Lazaro afikie Mulunguni. Ameenda kakaa kifua cha Ibrahimu. Eh? Halo? Alafu unarudi nyuma sasa. Bwana kazi. Unarudi nyuma, injili kamili, gospel ya kili ha Davidali. Mimi nilikuwa mbele mbele, mmeingia mwaka gani? Eh? Wacha zile zingine, gospel kabisa kwa nguvu ya kilili. T.L. Osborn alikuja akahubiri Mombasa mwaka gani? Eh? Haleluya. Unashangaa? Unanipata? Unaelewa? Sasa ukitaka kujua injili ilipokuja ni ya kweli, lakini kuna watu waliumia. Eh? Kuna watu waliumia. Maana injili ilihubiriwa kwamba Yesu anakuja hata kesho. Mjitayari. Na ukifuata hawa watu wa injili ya wakati huu, hawakuwa wananunua suruali mbili, kauka ni kuvaa. Nagorati. Unanipata? Na Bwana asifiwe sana. Unajua, ukitaka kujua injili vile ilienda ikatesa watu, angalia wasichana wote waliokoka wakati huo ni mansolo ndevilobolo, ana babezerwa kukalobolwa, Yesu agacha kesho, wasika kwa huo. Angalia vijana wote waliokoka wakati huo, ni kina Mansolo, hawajaokoka, hawajaoa. Maana waliambiwa abe na Mulungu. Pata hapo dada. Wewe piga picha. Eh? Mama Tess, wewe piga picha tu kutoka wakati ule. Angalia. Sema, sema, sema na uko mwisho. Wewe angalia ile sasa, upige picha. Wakati gospel yacha kabisa yamo. Wasichana wale hawakuolewa. Wanzikana, mimi nakwambia. Na ilipozidi kabisa, vijana wote waliopokea injili ya wakati huo hawakuoa. Na sasa hivi wengine ni rika zangu, wengine hata ni zaidi ya rika langu. Wamezeeka. Maana waliambiwa Yesu anakuja kesho. Na hata kujenga hawakujenga. Unapata? Sasa injili kama hiyo inaleta madhara. Haleluya.
Amen.
Alafu tena kuna injili saa hii watu lazima wajue. Watu walipofundishwa hivyo, na kwa sababu ni kukusanywa, watu hawakuelezwa kwamba mtu anaweza akajiombea. Wakapata mtindo ingine mahali ingine ilikuwa iko. Mchungaji wagirwa kakabati kake na ukaturirwa kindu ahau. Bachakwa chako unahenda. Ane kosa chakaranda. Oh, genda kuvani tasiko genda ni mwandu alika. Tasamehewa. Alafu weke sadaka hapo. Sasa watu wakazoea hiyo. Bwana asifiwe sana. Na injili ilipohubiriwa, walipoambiwa kwamba yameisha msalabani, sasa hakuna cha kutubu. Haleluya. Yesu alipohubiri injili, alihubiri vizuri sana kwamba utalifahamu neno, na neno utakapoifahamu kweli kweli itafanya nini? Inakuweka huru.
Sasa maombi, mimi ndio naonaga nafundisha hapa watu waelewe. Maombi tutaomba, lakini cha muhimu kilicho na uwezo na kilicho na nguvu kamili ni neno. Haleluya. Sasa kama utaenda, tunaona watu saa hii wanang'ang'ana na barabara. Hai, nimesikia mwingine anaona anatabiri mpaka hata hai, anaona mchawi. Mimi wanawauliza kitu, hata wakuonee mchawi. Haleluya. Wakuonea mchawi na kweli ameona ni mchawi. Wewe una sadaka ya kutoa ya kuvunja ile madhabahu ya mchawi, eh? Mchawi ameua ng'ombe ya 100,000 kwa mwaka, ndio ameisimamisha kwa ajili yako. Haleluya. Na kwa kila mwezi anakutaja na anaua mbuzi, eh? Na kwa kila wiki anaua kuku, na kwa madhabahu ya shetani anaweka 10,000. Akiua kuku lazima aweke 10,000. Alafu mganga, hawa waganga na wachawi ujanja wao, utamfuata atakuwa akikuangalia. Leo umekuja na 500, kesho umekuja na 300, 200, mwisho umetoa 50. Sasa takwambia hai mao akaja sikia mlo basi sasa, na atakuuliza genda kwenda ikanise naenda basi yasikia mlo genda hata kama atakanda kalombelwa ndipo shida hii asikia mlo, maana wanajua kabisa kwa Mungu hakuendwagi bure. Haleluya! Kwa Mungu haiendi hauendi bure. Sasa utaenda kuvunja madhabahu, unajua saa hiyo amekufilisi. Hata kama ulikuwa umeretire, pesa zimeenda zote kwa mganga, na madhabahu yale umejenga kwa mganga, ndio inakusimamia. Na hata usiku sikila ngera nchoka raila kidogo mabambenyi ai, katika jina la Yesu nimekujua, nataka kumroga, narudisha kwako. Narudisha kwako nini? Na uko na mailizi ya mganga. Mganga wacha kuzigana mbele kuna kusema pesa, anakuja kinyoka ama anakuja kama popo. Wapi? Tarudi kwenu wapi? Kwaende kakalilwa kanyekwa kitambaa cha nyekundu kazarola kochifunga mwamvuli ishingi kusechifunyi hata kido hata ino voice kwa kuna dadoka na mwamvuli mbele mdadada ai mwana mwamvuli wapo ilo bashikani kama na dodo ngolo mbio, kumbe ile mwamvuli yake iko na malaika wake wa kumchunga. Sasa nataka nikwambie nini? Lazima ukubaliane na Mungu. Haleluya! Lazima ufanye nini? Ukubaliane na Mungu, na ukishakubaliana na Mungu hakuna siku Mungu atakuacha. Haleluya! Hata kama kutakuwa ni mambo magumu, hata kama kutakuwa na mambo mazito. Saa hii watu wanalia sijui nini nini nini. Roho Mungu alikuwa amezungumza nasi hapa. Mungu akanena kwamba kutakuwa na mambo magumu, lakini wale watakaokuwa katika Mungu, haleluya, huo ugumu hawatauona. Unanipata? Kwa sababu mtu wa Mungu si wa kulalamika, maana ako na Mungu. Haleluya. Unaona watu wanalalamika, jua huyo mtu hana Mungu. Hata kama anasema ako na Mungu, ni Mungu wa kulalamika. Mtu wa Mungu hawezi kulalamika. Haleluya. Waisraeli walifuatwa na maadui, na walipoangalia nyuma wakaona kweli hatuna chetu, na akawakalilia hata Musa, Bwana, tafadhali tungekufia huko. Sasa angalia hawa bali kakavui na aha, sasa hakuna mahali ya kupitia. Haleluya. Mahali utakuta kuna ukuta mzito, mahali utakuta kelele nyingi za kupinga, jua hapo kuna mlango wa kupitia.
Bwana asifiwe sana. Sasa ile shida saa hii iko, wale watu waliingia kwa Mungu wameenda wakachoka, wanajiita ni wa Mungu lakini wamechoka. Sasa kama umechoka kwa Mungu, nani atakusaidia? Tunakuta saa hii watu wengi wanakimbilia waganga na ni watu wa Mungu, maana wamechoka, eh? Wakichoka Mungu naye anasimama. Mungu iko pale pale, hakuna mahali anaenda. Ukichoka tutamwacha Mungu atakuwa akikungojea. Na siri ni kwamba hata kama ninakupenda, nitakupigia magoti hapa, nitakuombea sana, hata nifunge kwa ajili yako, lakini kuna siku Mungu ataniambia ola kusekubagena malombi wewe mkanamere kumsima napata ola kusekubagena malombi ubomuzi na kusigie napata. Na ndiposa unakuta sahii kuna shida kubwa, kama hujajiconnect na Mungu, mtumishi wa Mungu akiomba hakuna answer. Nanielewa sasa? Kama hujajiconnect, mimi wanaeleza hii madhabahu hapa huwezi kuikoni ndekikoni na watu unajua watu ukizungumza na wanasema ah, yule mzee ah. Unajua Ufunuo inasema kila kanisa liko na malaika wa. Sasa kama ni malaika wa Baraka Christian Fellowship Ministry, ninakuombea unaenda naye. Self anakuchunga. Atangala ni makongo kacha hata hai walela tu katika jina la Yesu. Hai ya ushazi na mwana isa mashao. Hai. Unaenda mshake hai asha akakula hii. Mbele nani sindaenda. Mbele hata ya mbele hata asha mbele praise and worship ndio iko nani ngoma du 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 du. Yeah. Haina shida. Kaa nyumbani. Sina shida mimi. Takaa siku moja, siku ya pili malaika atakuja hapa. Ajakuja naona mama anakaa hapa. Hayuko. Malaika kesho wakati wa ushirika anakuja anaangalia hakuna mtu. Mwisho wake kitu ya maombi inaenda inawekwa na inafukiwa. Bwana asifiwe sana. Kwanekwa lafuo kodeka ukitumia kindo sukari kilo 1 kwa wiki, utaanza kutumia kilo 2. Kudeka kupya singa lakini kachari onjo ukabesikiza ni kama kilo 1. Vile mwadeka kilo 1, hai mabele sukari ya kaunti. Hai na mpaka nchuye. Dina mko kwa kuki. Bwana asifiwe sana. Maana kuna roho mbaya imekufuata na kuna roho mbaya imeingia mengine. Sasa wewe huwezi tu utaonaga ni kawaida. Wakati umeenda umegonga ukuta ndio unaanza kutafuta. Kachalombelo hakuna. Maana maombi sio hiyo unafanya kazi. Neno ndilo linafanya kazi. Neno linakuambia umewachana na Mungu. Tafuta Mungu. Lakini ukienda kwa wale, hai dada nabe kuona hai mapiga kuna kigacho ube. Bele sika nimemwona hai avunja, vunja dada, vunja dada, vunja dada. Sawa, utavunja rudishe kwako. Lakini pengine ulienda kwa mganga, roho ya mganga inakuja na kuangalia mbele. Shita siku ni chisha kwa sababu vunja baba. Bwana Yesu sana. Siku moja wakati nilikuwa nahubiri Kabarnet, kaenda kwa mzee mwingine, mzee mzuri, alipokubali kuokoka, lakini ile tumbako ya ugoro hakuacha. Sasa mwanamke wake naye ndio alianza akaokoka, akaona nguvu ya Mungu. Sasa ujanja ya mzee, kuna fence. Mzee akisikia hamu anatoka nje, Pele ndio maana ndio kwa baba fulani unao uso haita nao, wacha niende haja kwanza. Sasa aliwacha nje huko, anaenda nini, anachokora chini, anatoa, anaweka, anakaa, akirudi anaenda anakata mswaki, sasa anakuja akipiga, ndio sasa eti anao uso, ndio sasa akuja nyumbani. Kakaa wiki moja, wiki ya pili ile roho sasa zikakuja usiku. Hiyo mzee alitoa ushuhuda mpaka nikacheka. Ati aliota akitoka kwa geti anataka kwenda sulasula huku ushaisha ukoro, akavamiwa na watu kashikwa hapa kabari. Sasa siako kwa kitanda anapiga nduru, bibi yake anasema sasa yeye alikuwa ananialisha anasema kwamba walimkuta sasa mimi naanza kutoa ile nikavamiwa. Wewe uko kanisani na unakuja na ukoro wetu. Unapata? Saa ile wanavunja tunakemea mapepo ya ugoro, yeye sako na ugoro. Ile miungu inaumia. Sasa inataka ije ichukue miujiza ugoro yake. Kama wewe ametoka jasho nini? Haida, najua nini? Acha niokoke. Alitoka usiku. Kaenda kutoa ugoro. Akaichoma. Usiku huo. Unaona? Sasa nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie kama utakubaliana na mambo ya Mungu, endelea na Mungu. Lakini mambo ya changanya haiwezekani. Watu wamechanganya, imeshindikana. Ninakurudisha nyuma kwa Saulo. Saulo alifuatana na Mungu sana, na Samueli akiwa anamwombea. Saulo alipoenda akakusana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa kama ulikuwa unaendaga kwa waganga na ukaingia kwa Mungu, fuata Mungu. Ujue ukianza kufuata Mungu, ukiacha Mungu, Saulo alipoachana na Mungu alianza kutafuta nini? Waganga. Bwana Yesu. Sasa ni wewe mwenyewe, mimi wanaeleza nyinyi, noho kumoni, usimame imara. Maana watu walizoea kuchanganya Mungu na miungu. Watu makanisani kufika Disemba, get together. Kila mtu ufunike kichoo. Uralishwa ni kichoo cha ng'ombe akue ya ukoo. Ndio wanafanya. Na mtu huyu aina hii hata umhubirie injili ile ya kupiga na rungu kama ile ya Kimasai ni ngumu. Anakuambia iliisha msalabani, na ukimwangalia anajikojolea. Sasa kama iliisha msalabani, kwa nini unajikojolea? Na hata unapoona hao watu wenye kujinyonga, sio hati ya hawa watu hawako kanisani. Haleluya. Wako makanisani, na kwa sababu walikatana na Mungu, pengine walitoka kwa shetani wakafuata Mungu, wakaenda wakachoka na wakarudi kwa miungu zao. Na ukirudi kwa ile miungu, ile signal inarudi, inafanya nini? Inawaka, inataka sadaka, eh? Na unajua ikitajwa namna hiyo watu hawataki tajwa. Shetani ni mjanja. Haleluya. Shetani ni mjanja. Aliposa unakutaka. Ngoja nisome mahali ingine kidogo ndio uweze kujua. Naambiwa huyu shetani ni mjanja, shetani ni mjanja. Kwa nini? Hebu fungua Ufunuo 12. Mweli leo utasoma.
Sawa, mtumishi, tasoma.
Nasoka hichi kambani. Umepata?
Chapter 12, eh?
Eh. Nini? 12 kuanzia hapo 7.
Kuanzia
Kuanzia 7.
7.
12:7.
Ufunuo 12 kuanzia hapo 7.
Nitasoma. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mstari wa 8. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme na Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 10. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Hapo Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa hapo ndio kuna shida. Haleluya.
Amen.
Hapo ndio kuna shida. Maana watu wengi wanafikiri shetani alikuwa hapa chini. Ama maana wengi wanafikiri shetani ni wa kuzimu. Ama mimi nani kwa fikiri ni wao? Eh? Sasa hapa Biblia inasema wazi. Na sasa kama injili haiwezi kuhubiriwa na watu wakafunguka akili na masikio na wakaelewa huyu jamaa si mchache. Haleluya.
Amen.
Huyu jamaa kumshinda si kwenda kutabiriwa. Ama Biblia inasemaje hapo? Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Ndio kama ni miungu ivunjike. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba walipigana vita, kwa hivyo ni vita, kwa hivyo ni muda.
Amen.
Unanielewa hapo sasa? Kwa hivyo wokovu si kitu rahisi vile watu mnasema ati asilie msalaba. Ni muda. Mpendwa, ni vita. Yesu alipigana vita na akashinda, akazuia kila kitu, akapigwa usiku na mchana mpaka akawekwa msalabani. Ilikuwa ni vita. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wokovu, wapendwa, si kitu cha kuchezea kama utaelewa. Wokovu si kitu cha zamani kidogo. Hii damu ya mwanakondoo ilikuja kufuta hizi ng'ombe za Get Together, maana ndizo zilikuwa zinachinjwa. Na Biblia inasema nini? Wakapigana vita mpaka mkuu wa majeshi ya mbinguni Michael akasimamia nini ile vita. Ibilisi na shetani anayeitwa joka akatupwa chini. Na Biblia hapo inasema nini? Pamoja na malaika zake. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo ndio kundi loweke hakutupwa peke yake, alitumwa na wasaidizi wake na malaika zake. Vile kwa shetani kuna Yesu na malaika za Mungu, za Mungu. Sasa ukiwa kama huko katika Mungu, utakuwa ukitembea na hao malaika wa giza. Unanielewa? Nilikuwa nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho na nikamwita Mungu na Mungu nikamwambia nisaidie hapa niweze kuelewa. Tazama saa hii watu wengi wanasema wamefunga na kuomba. Mtu amefunga tu siku 20, 21. Haleluya.
Amen.
Huyo mtu ukimtazama siku 21, wacha tusemage ukweli. Wewe umefunga siku 21. Hata sabata lete kuni. Halo?
Umefunga siku 21 na anasifu haini, nilifungaga siku 21. Halo?
Halo.
Anakuambia nimefunga siku 21, hata kama ni shati ilichafuka akaipendua, maana hana sabuni. Haibele kwa ibafirika haya tani horuna hai ama kwa benu funga kina haya hata, lakini leka nikushe siri, sini sabuni kuna ifu kuna ifu. Na unajua mtu amefunga siku 21, eh? Mama my gracious. Amefunga siku 21. Na huyu mtu amefunga kwa upande gani? Na akisimama na lengo lake amesema amefunga akiwa na Mungu. Ama lakini ujue hakuna kitu cha Mungu kilichohusika pale, na hakuna Mungu aliyefanya kazi. Na ndiposa unaona saa hii watu wengi wameteseka. Unajua Januari watu wamefunga sana, eh? Kwafungie kwa Patriki iwodi ututolee ushuhuda, ulifunga umepata nini? Ama niko mara huzidi kazi. Ujue, nataka nikupatie siri. Wakati unaposikia watu wanasema ni wakati wa kupanda msingi, basi ndio wanasema ni wakati wa kufanya nini? Sasa ujue huyu mtu anakuwekea msingi ni msingi aina gani? Ni msingi wa isha chia ama ni msingi wa Mungu? Anakuwekea msingi uachwe na bibi, ama unawekewa msingi uachwe na bwana, ama unawekewa msingi ukose school fees, ama unawekewa msingi ufutwe kazi. Unanipata? Na hii ni ufunuo ulio ndani sana. Unasikia watu Januari, kila mtu hai wakati wa kuweka msingi. Chua huu msingi ni msingi aina gani umeweka? Haleluya. Tukienda katika Daniel, acha tuende Daniel. Alipoweka msingi, Daniel 10, manake najua utasoma haraka haraka, acha tu moja.
Daniel 10
Acha hapo tu moja.
kuanzia mstari wa kwanza.
Eh.
Nitasoma. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Mstari wa pili. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Mstari wa tatu. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Mstari wa nne. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya yule mto mkubwa Hidekeli. Mstari wa tano. Aliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viunoni vyake wamefungwa dhahabu safi ya ufanzi. Mstari wa sita. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Mstari wa saba. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya.
Ngoja, haleluya.
Amen.
Sasa unataka uelewe kama ni vita vikali, saa hii lazima uelewe tuko na vita vya kusema ukweli. Kama utakubaliana na miungu, ubaki kwa miungu.
Haleluya.
Haleluya.
Maana kama utabaki kwa miungu, hutahubiri Injili. Maana Injili hapa inasema nini? Wale waliokuwa pamoja na Danieli hawakuona hayo maono. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe mtu wa Mungu ulioona maono kwamba miungu inakutesa, simama imara.
Amen.
Piuni va laya tabini ya piuni va laya tepe. Sasa ni wakati wa kupasua mbarika.
Amen.
Nasikia? Kama uliokoka ukawacha kishere kwa nyumba, kubali uachane nayo.
Amen.
Kabona kosigilwa nguo raifwa, toka hapo. Maana kuna watu wamewachiwa mpaka nguo za vifo, za kifo. Wanaishi koti mwaba wakusejisike kabisa. Eh? Wala upanga shingi kusemsigi andoni. Niangalie, kuna watu saa hii wako na shida. Eh? Kuna watu wamewachiwa mpaka inaitwa nini? Mafumu, nini, mkuki, mikuki. Eh? Inaitwaje? Mkuki ile ya kutupa hivi. Eh? Ifumu. Na ile ifumu ilikuwa ni ya walitoka nayo kwa vita ya kuiba ng'ombe. Wakakuja, wakaambiwa hii ifumu msitupe. Ishi ndio shughuli ndio. Na ilikuwa na maagano. Unanipata? Kuna watu walikuja wakawachiwa mashoka gauda ge kama sanduku. Hiyo boma, hakuna siku ambayo hiyo boma itaendelea mbele. Hata uombe Mungu, ende kuombea kwa mlima, hakuna kitu. Mpaka utoke kwa hao watu. Sio, unanipata? Kuna watu waliwachiwa mpaka mapete. Kuna watu waliwachiwa mpaka mashanga. Maana weke baba kala bedeka kufunga shanga na kwa kibonua. Sio zenu mnafunga hapa hivi. Kuna zile za hapa ndani. Rangasu. Unanipata? Sasa watu waliwachiwa vitu kama hizo. Na wakaenda makanisani wakasema wameokoka. Lakini ukijaribu kung'ang'ana kupiga nyundo ili huyu mtu aingie kwa Mungu, amezoea. Ni kama kindo. Inaitwaje ile? Pocho. Pocho mkaifirikania ya dala makuru, si ndio? Sasa unaona? Sasa mwaka huu, vile Mungu alivyokuwa ananena na ananinenea kwamba mwaka huu si mwaka ule wa kukosa kujulikana kama wewe ni wa wapi. Lazima kumanyike. Haleluya.
Haleluya.
Kenda kwa kabi ni kumanya.
Amen.
Mimi hata juzi juzi nimesalimiwa na mama sana. Na yule msichana alikuwa anakuja hapa. Bwana asifiwe sana. Kwamba mwaka huu, hata nilimwambia mama, mwaka huu maono niliyo nayo. Wacha watu wanasema tu madhabahu, madhabahu. Ndio mimi kimani. Madhabahu ni nini? Biblia inasema kwamba akaweka msingi, akaomba. Lakini ye kulomba kumanya na adui wako. Maana ni muda. Haleluya.
Amen.
Unapoomba mama pale kwa kijiji chako, unapoomba kwa nyumba yako, unapoomba hata wapi, ujue kuna vitu. Kabona kulomba maulombi gako katane na wabantu, manya kokanya nao. Na shida haitaisha. Unanipata? Watu wamefanya vituko. Siku moja tulienda kufanya huduma huko juu. Sitaki nikwambie ni wapi. Mujuu wa awako juu. Mkaketi. Mgoso wa wandu kacha na ki amekatakata Hii nini inaitwaje? Kizambura. Wachenga kizambura. Sasa alipojua tunaenda siku fulani, ikakao umetwa lungo, uteo umejaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali nimeketi, manake kulikuwa na jua, kuna kioski. Tumekaa kwa nini, kioski kimekaa kwa ukuta. Aha na iko aha, ni kama hii ndio kioski. Sasa tumekaa hapa. Lungo lwacha lukaa luko aha. Luchuya kindo nyasi. Lofunga na juu seke bona kilango chiki. Lakini injili ilipoendelea, ilipoendelea, Mungu akaniambia, "Nataka useme ukweli kwa hii familia." Kamwambia mzee, "Wabona kama huwa, hii ndio nanga ya hapa." Hai, takuona watu. Chimba hii miti. Neshida funde karai kani huu. Na machanga changa mengi tu. Hai, chimba nuo. Karai imezikwa na intini keti chini, lakini ekamishi. Seshafume tukeita kuna tae, yaidukenya kana kido nafu. Bwana asifiwe sana. Na mwisho wake, mko uchemwe, ile kitu tulipoimaliza ndio wakakuja kutoa nini sasa? Ile uteo. Kazi ya kusharisha nyasi. Hai basi, huko najua Mungu. Hai. Hai. Kuna nabii unguchi au kachakabona kindo hii karai. Bwana asifiwe sana. Tunataka nikwambie nini? Kama utakaa na neno la Mungu, chunga neno la Mungu katika maisha yako.
Amen.
Hata kama ni waganga, waganga watakupatia heshima. Musa alipokuwa na neno la Mungu, alipoenda huko Misri, hata kama Farao alisema, "Nekunda vasai vose avichekwane na umfa na umheshimiwa," walisarenda. Haleluya.
Amen.
Sasa ni wewe ukubali, kama ni miungu isarende, kwa sababu utakuwa na nguvu ya Mungu, utakuwa na uwezo wa Mungu, utakuwa na mamlaka ya Mungu, utakuwa katika upande wa Mungu.
Amen.
Lazima ukubaliane na neno ili ukae upande wa neno. Aha, ni muda. Lakini msingi wa Danieli, ukiangalia sasa, yeye anasema hajakula chochote, wala hajafurahia, lakini alisimama na msingi wa Mungu. Tukienda hapo chini utaona vita zilipozidi, wakati anapoomba, anapopigana na vita, wachawi wanajua kwamba wewe unataka kufaulu. Haleluya.
Amen.
Wale waliokufunga na mosha nyama mbose, lakini kumbe alikufunga. Kama ile siku nilikuwa nawaambia, mwasha nyama se, jamaa ufunya wana wake, ende lali. Nyinyi mmetoka Mombasa, mmetoka Nairobi, mmetoka Nakuru, si mtalala pale kwa wageni. Kwa sababu mimi kwangu ni hapa hapa, naenda na watoto wangu. Kufika pale tumetenga jogoo kubwa. Haya, okay. Fulani wikilia machi. Ida mpande kwa kindo wa jogolo, na huku ide mpande kwa msaka. Hebu wameshawekelea machi kabisa. Haya, chonye ashika dinya. Wanafanya vile watafanya. Na niche niche. Watapike kabisa, ni baada na machi. Wafunya machi kachokwa. Haya basi. Bwana asifiwe sana. Sasa nyinyi si mmelala huko, mwasha nyama, mwasha maguda, mwasha supu. Yeye akienda, akikuja, wacha mtogoa tu. Kimcha, yani anawatania, ni baada. Mwalale ncha, hai, hai. Mbeu mwaisikire, hai. Hata mbeu yangu dehudie, mbeu ngidesikire. Lakini wamkome mkono. Yeye hayuko kwa hiyo huko, alijitoa kitambo. Kilango kikwangu. Bwana asifiwe sana. Unanipata? Sasa nataka nikueleze nini? Hata unapozungumza na hao weke bwana ukaso, Lazima uwe mtu wa Mungu katika upande wa Mungu, ndio Roho wa Mungu aweze kukufunulia huyu mtu ako upande gani. Haleluya.
Amen.
Maana mtu wa dini kamili ako na miungu zake na ameweka saini, hakuna siku atatoka. Unapata? Aliweka saini na wagorero putu kukakalomba kuselombe kasikira kuroba wakacha kindo nyuma maongezi konya makimu. Unapata? Kuna wakati hii kanisa ilikuwa inajaga mpaka hapa hapa hivi, tuna hata tunakosa nafasi ya kukaa. Nguvu ya Mungu ilipozidi, wengine walisema hapa wenyewe, ishi kanisa shakana ndiga Mulungu zaidi. Ya sidima na kwanza ndo mawande sidima na. Watu wataki nguvu ya Mungu. Watu walisishwa kulomba malombi kifike 45 isifike 50. Mimi naelewa. Napata? Na nguvu ya Mungu kama utakuwa nayo katika maisha yako, hakuna ofisi ambayo hutaingia. Haleluya.
Amen.
Ama hakuna simu yoyote ya baraka ambayo huwezi kupigiwa.
Amen.
Uko unanielewa? Ilifika wakati ukoo wa Saulo wakauliza, kuna mtu aliyebakia katika hiyo ukoo ili nimtende mema? Sasa watu watakutafuta. Watakutafuta hata kwa ajili ya pesa ya nyanya yako, ya babu yako. Hata nilishukuru Mungu wakati Mungu alizungumza hapo, yule kuna ndiye mwauka Mombasa. So alienda kufanya kazi ya babake ocha kilolo. Chakwambia ocha kilolo. Wakati Mungu alizungumza hapo kwamba kuna weko bantu baberolo bela ichikichuku nungi ndio usikariki, alikuwa anasumbuka na kazi. Ocha andikilo kera nyingi jiwanyao Mungu amejibu huyo akienda kazi tata sijui nini. Oh, hebu leta kitambulisho. Basi wewe ndio tulikuwa tunatafuta nani? Wewe ni uko fulani. Basi nafasi yako iko hapo. Watu wakashangaa, watu wanasema pengine ni madawa. Madawa gani? Hakuna. Mungu ananena na atanena na atanena na atazidi kuinua watu, atazidi kutafuta watu. Unaona watu wanaandika application mpaka wanasahau, mpaka zinajaa.
Amen.
Haleluya. Kuna kijana mmoja rafiki yangu sana nampenda. Alikuja. Alikuja kwa maana mtumishi Apostle Mzera, usitume application yoyote. Bwana ameniambia ngoja, utapigiwa simu. Anya shako kwa kazi. Hiyo kazi ya kutoa simu. Anya kwa kichwa kulola. Hakuamini. Kaka, atasema kuma ingi, achana nayo. Bwana sasa, wachana nayo. Haina pikia. Mtumishi wa Mungu nimeitikia. Baada ya siku chache kuja kupigia simu. Yule mtumishi, ukamanje kanelo. Hebu na hebu kazi. Bwana sasa. Sasa kitu cha muhimu ni wewe ukae kwa Mungu. Alafu kuna shida saa hii. Watu walikuwa wanaenda kwa waganga. Tuseme hey. Sasa waganga waliwapiga kubwa wakaenda kwa Mungu. Unapata? Sasa watu walikuwa wanarogwa. Mpaka hata wanaona mpaka kumanye bolu huu msabino muno abelo. Unapata? Sasa wakati watu wa Mungu wameenda mbele za Mungu, wameenda, wale maadui wanafukuzwa na Mungu. Pakata hata kakaa mnyango kwa kitiko tamani ubeti ndio ubeti. Sasa shida ya mwanadamu anataka kuona na macho. Wacha kulola mbele tamaha wakiti msalita mwa msekebe kitika mnyango. Unapata? Tama kwa kibele mnyango kusebeti. Tama kwa kibele mama amba kusebeti kumbwa na ndoto. Unawatafutia nini sasa?
Halo? Unawatafutia nini? Kaa na Mungu. Eh? Nakurudisha tena pale pale kwa Saulo. Saulo alipoona Mungu hafanyi, si aliwatafuta wachawi? Lakini alipofika pale walimuuliza vipi? Maana wamanya putu yale maili ametembea mpaka akafika pale ni kuachwa na Mungu. Ile mizimu itakuuliza. Wele bana, leo kaba faya, faya ende hao. Maana usitakuwa mnaenda kwenye familia. Kile chokishere kwa shitingi shoko chakora bana. Hai. Manchale abe hapo kwa upande wa mzee. Wabangwa benyani. Na kwa beni mwanyasi. Na bwana kwa beni mwanyasi. Ai. Mko mkene kaniseni. Maana wale mizimu si wanajua. Modo kaba faya, walale chamchamacha. Umosi wa Mulungu. Maana atawaambia, kwaki mwadisumbua uvele mukidi shosa na mwacha du hata msene kabo, hata kambeva kangi ke shosa. Maana watatoka, misukulu tatoka. Ola seshi mwadisumbua na moko mukidi kaba faya he. Ola kesho ichashanya nyama duosi. Wasikira vandu vadadu vamwe vandu vaenda. Tamanda lola mi. Bwana asifiwe sana. Hakuna maombi ya Mungu watu wanaenda wanaomba, alafu tena kutokea madhara. Maombi ya Mungu yanaombwa na watu wanakuwa hai. Watu wanafufuliwa. Kama ni kazi zinafufuka, kama ni vibanda vinafufuka, chochote ambacho kililala kinaamuka. Kinaamuka. Hiyo ndio sauti ya Mungu.
Amen.
Hebu endelea hapo chini.
Endelea mstari wa 8. Basi nikaachwa peke yangu. Nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu. Maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu. Wala sikusaziwa nguvu. Mstari wa 9. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake. Nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito. Na uso wangu umeielekea nchi. Mstari wa 10. Na tazama, mkono ukaniguza, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Mstari wa 11. Akaniambia, "Ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo.
Ndio.
Ukasimame kiwima wima."
Hapo, Bwana asifiwe sana. Sikiza sasa, wakati umeweka msingi wa maombi ya Mungu, haleluya, kuna majibu utapata. Sio mnanipata? Geko majibu kupata. Si kitu rahisi. Maana vita vilipiganwa na umeweka msingi wa Mungu, lazima upiganiwe na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa hapa yule aliyekuwa ametumwa kwamba fulani amekaa kitako na anaomba mambo ya Mungu yafanyike, hata kama wachawi na waganga wameona kwamba fulani amefunga na kuomba na wamekamata anga. Unanielewa sasa?
Amen.
Sasa shida iko hapa. Watu wamefunga na kuomba, maombi yao yalifungwa. Unanielewa? Kama ni dada alifunga na kuomba siku 21 ati akutane na bwana, aolewe kwa mfano, lakini anga yake ikawa nini? Vakichuku wamenya kuibwana. Vakichuku wamenya vaibwana. Ili wamelomba buna ni mfo mwana. Ili wamelomba banda. Hai, wamelomba kuta kulowola kuta harusi. Hebu bonyeni kabona. Bonyeni mpango ungi mlole kukuni ngidadu. Muli kwanje kabisa, muli kunge mama. Sekeka na tukunge. Sasa, hao watu si rahisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aba bandu na mugodi apo sio rahisi vile mnafikiria. Halo?
No.
Sio rahisi.
Na kama utatoka katika miungu yao, ndio utafaulu. Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka kufume njamenyirao.
Amen.
Ndio hapa Biblia inasema nini? Danieli ameng'ang'ana hizo siku 21. Hapa analetewa ujumbe na analetewa ujumbe kwamba kutoka umeanza kuomba, na yule aliyetumwa alikamatwa. Ha? Biblia inasema nini? Alikamatwa.
Alikamatwa.
Kama uliomba siku nyingi mpaka shetani na mizuka za kwenu, madhabahu za kwenu zikakamata baraka zako, jua kwamba kuna mtu aliyetumwa. Haleluya!
Haleluya.
Endelea hapo chini.
Nitaendelea.
Anza 11.
Kuanzia mstari wa 11. Akaniambia, "Ee Danieli, mtu upendwaye sana,
Eme mwana kwakundwa sana,
yafahamu maneno nikwambiayo,
Kimanya mala kulikuboria, usimame kamili, Kwako nimetumwa.
ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa." Na aliponiambia neno hili, alisimama nikitetemeka. Mstari wa 12.
Yes.
Ndipo akaniambia, "Usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikizwa, yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Ndio. Hapo nataka ujue sasa, kufuma ulipo kutoka umeanza kuomba, mkuu wa anga, mkuu wa kichuku cha mzenyu, msalwa mzenyu wa kichuku cha mzenyu, maagano yaliyofanywa katika kijiji chako, hapo ndio watu wanatesekea. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema kwamba hizo siku zote umeomba, kuna shida katika anga, na ndiposa maombi ulioomba hukupata jibu. Haleluya!
Haleluya.
Hukupata Jibu.
jibu.
Kama ulikuwa umefunga na kuomba kwa ajili ya magonjwa, magonjwa ndio yalizidi. Ilitoka kwa mtoto ikaingia kwa ng'ombe, ikatoka kwa ng'ombe ikaingia kama uko na mbwa, ikaingia kwa mbwa kama uko na pusi, ikaingia kwa pusi, kama uko na kuku ikaingia kwa makuku, kama iko yani, ikazunguka katika hiyo familia mpaka ikamaliza. Sio, mnanielewa hapo sasa? Sasa inaonekana maombi yale haikuwa inafanya kazi, ilikuwa imekamatwa katika anga. Uajemi, madhabahu ga mzenyu gifungaga bandu busekela obuwa wala busekela obuolwa. Unanielewa?
Amen.
Sasa wakati Danieli alipoomba, yale madhabahu yalitingishika, na yule mkubwa wa anga katika kijiji cha kwenu akajua kwamba fulani anaomba aolewe, kwamba fulani anaomba aoe. Sasa yule mkuu wa ile kijiji cha kwenu, ambao katika madhabahu za hiyo ukoo ndio hiyo hiyo kijiji, ninakurudisha katika kijiji cha Wagerasi. Kuna mtu aliyekuwa anateseka pale, na alikuwa ni madhabahu ya kijiji. Watu walikuwa wanavuna mahindi, wanavuna ng'ombe, wanavuna manguruwe, wanavuna masungura, wanavuna kila kitu, wakati yule mtu anateseka. Haleluya!
Haleluya.
Na wakati Yesu alipofika pale, ile mizimu ya pale ya ile kijiji ikasema, "Unataka kutufanya nini?" Yesu akauliza, "Mwogoba niki?" Ukitaka kujua madhabahu za kijiji, vile mimi huwa naeleza watu, ile ukisoma hapo inasema kwamba ndelikunde kudivinge kudifunye shika ya hichi kijiji. Biblia inasema, sema, "Tunakusihi." Ona mizimu inasihi mtumishi wa Mungu ama inasihi Yesu mwenyewe. "Nakulomba Jesu, tuseke divinga kudifunye ngana ni kama ni hapa Josa. Ututoe katika hii kijiji cha Josa." Unapata? Ama injili inahubiriwa, Miungu ya Kishamba inasema msitutoe hapa Kishamba, madhabahu zetu ziko hapa Kishamba. Kama unaingia Busi, sema msitutoe, msitutoe hapa Busi, madhabahu zetu ziko hapa Busi. Deni lima dopate chandu kungi kera ni mwata ndi dima aibe nwanya baibse lobolo na boni luselobolo luselobua kabona lobua byalobua magosi. Sema nashtuka, eh? Ndio unakuta mtoto wa form 4 wana kakadia danauri tai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akiulizwa na mamake anasema, mama, ni wakati wangu, wakati wako umeisha. Sasa yule dambele mwanako nukulala kusomesha na mbona ni pressure. Baba ni pressure, ma nechi wanga kwa pressure kwa kweli. Ikishoka ikashoka uiselwa kuti. Unanipata? Sasa ni wakati sasa wewe mwenyewe uamue unataka kwenda mbele ama unataka kuungana na miungu ama unataka kungoja yule mtu aliyetumwa kwako. Eh? Hebu soma mstari wa 10 ulia hapo. Ukakuzera baba.
Nitasoma mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako fahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa Danieli ameenda. Haleluya. Ni wewe Lucy, ni wewe Margaret, ni wewe Wanjiku, ni wewe Atieno, kwamba nimekuja.
Yes.
Maombi yote ulioomba miaka na miaka mpaka ukaona hata Mungu hayuko, ukaanza kusema hata wacha nife, hata sijui nilizaliwa wa nini, hata sijui nilisoma kwa nini, lakini Bwana amesema kwamba nimetumwa kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakuu wa kijiji chenu, wale waganga wakubwa wanao overall kijiji cha kwenu, Bwana anasema, hebu soma hapo mbele, kwamba atakamatwa.
Yes. Yes. Nitasoma kuanzia mstari wa 13 kuendelea hapo. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi akanipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Yes. Unaona sasa, Gabriel ndio huwa anatumwa. Alipotumwa akaja akakamatwa.
Yes.
Akakamatwa na miungu za kwenu, usijenge. Akakamatwa na miungu za kwenu, kusewoneke, hata ujipake mafuta, hata perfume za maana, usionekane. No? Hata pengine uko ndani ya kanisa, wewe ni praise and worship, unaomba vizuri, unaimba vizuri, wewe unajichunga vizuri, lakini madhabahu za kwenu linasema kwamba zilikukamata. Huyu anasema nimekamatwa siku 21, sasa nimekuja. Mkuu wa jeshi la mbinguni ambaye ni Michael mkubwa amekamata hiyo madhabahu za ukoo wenu.
Amen.
Haleluya! Ili mambo ambayo Mungu alitabiri kwa ajili ya mwaka huu Mungu aweze kufanya, aweze kuachilia. Na ndiposa Mungu anasema nimetumwa kwako. Sasa Danieli hayuko, ni wewe. Puniva line arminia, puniva shine and repentine, forward the veil and the. Danieli sasa hayuko, ni wewe sasa upokee baraka hizi za Mungu ambapo Bwana ametumwa kwako, kwamba siku ambayo hizo siku nimeteseka huko juu kwa kuteseka na yule mkuu wa kijiji cha kwenu msali ushamba usumbuwa kijiji kana cha Kishamba akawa amekamatwa na mkuu wa jeshi la mbinguni.
Amen. Yes. Yes.
Kwa hivyo Mungu anashuka katika Taita Taveta, hakuna waganga wala wachawi wala wale wanaopiga.
Tupokea neno la Mungu liweze kutulinda. Piuni balanta riminia, maisha yetu ambayo tumebakia si kurudi kwa miungu tena. Ndio unasikia ninahubiri mambo ya miungu kwa uchungu, maana nimeteseka. Kama sikulewa na wazazi wangu vizuri, nimelewa kwa wajomba kwa ajili ya kutaka kumjua huyu Mungu, huyu Mungu ambaye anayefanya maajabu. Haleluya! Wapendwa, simama katika neno la Mungu. Utakaposimama katika neno la Mungu, Mungu atakupigania. Kama Danieli alipiganiwa na Mungu, akatumiwa malaika kutoka mbinguni, hata leo utatumiwa malaika kutoka mbinguni alete habari njema za kufunguliwa kwako, za kuinuliwa kwako, za kuinuliwa kwa watoto wako, za kuinuliwa kwa biashara yako, za kuinuliwa kwa ndoa yako, za kuinuliwa kwa maono yako. Ah. Piuni malaika ni minita piuni mesainda limini antadivele. Wakati Danieli alipoomba na mbingu ikafunguliwa, bala masheke ntirima, Mungu akakubali kuachilia atomic general kutoka mbinguni ambaye ni Michael, akakuja akashika right aventa minia alavel pola mintavel. Wakati Mungu ameshuka, lazima mkubaliane na huyu Mungu. Mintaribintavel my care shine and taribin is a beginning of the revival.
Yes, Jesus. Thank you, Jesus.
Sijui nitasema nini. Danieli hayuko, ni wewe mama, ni wewe mpendwa, kwamba ujumbe huu ukufikie. Yes, waganga wote, wachawi wote, miungu zote zinazotawala katika eria yako lazima ziteketee,
Jina la Yesu.
lazima zikubali kuteketea. Lazima wakuu wa giza, maajenti wote wanaosumbuka usiku na mchana wakitega watu wa Mungu, piuni baraili shandalimia piuni baranda sekontariminia, moto ambao ulitawala wakati wa Elisha, right now everywhere. Boni bashaina taribini. Bwana anataka kufufua kanisa. Bwana anataka kuonekana katika kanisa lake. Bwana anataka kuonekana kwa watumishi wake. Bwana anataka kuonekana kwa praise and worship. Mungu anataka kuonekana kila mahali. Sijui nitasema nini? Kama mkuu wa anga wa kijiji chenu, mkuu ya wachawi wa kijiji chenu, wa kilinge cha kwenu atakuwa amekamatwa, hakuna baraka ambazo hazitaweza kukufikia. Unaona mateso yanaingia kwa mashule, mashule inakuwa na shida kwa watoto wetu. Unaona katika makanisa kunakuwa na shida. Kama wakuu wa area hiyo watakuwa wamekamatwa, lazima Mungu akubali kuongoza kanisa lake vile anataka. Munalia ati maisha magumu, musilie kwamba maisha magumu. Danieli alipokaa na akasema nataka kumwona Mungu, mbingu, Biblia inasema kwamba mbingu ikafunguliwa, lakini shida ikatokea katika ukoo, ikatokea katika ule mji, ikatokea katika anga aliyekuwa anaombea. Lakini sauti yake, sauti yako mama itasikika mbinguni, sauti yako dada itasikika mbinguni, na Mungu atakuwa akilia kusikia huyu mama anasema nini. Hakuna jibu ambalo halitajibiwa. Naona majibu ikijibiwa. Naona watu wakifunguliwa. Naona watu wakipona. Naona viwete wakitembea. Naona viziwi wakisikia. Naona vipofu wakiona. Naona wenye tasa wakipata watoto, tena watoto marudufu. Pini valaintari pini vantari vele shan and labiniva. Fuateni vile Mungu anavyohitaji. Mungu anahitaji uaminifu. Mungu anahitaji utakatifu. Mungu anahitaji ukweli wa neno la Mungu. Mungu anahitaji amani yake katika neno la Mungu. Rimenda vela mashenda riminia maipala bausheke senda nterminia pini vala tariminia. Bwana akatuma malaika ili aje akuletee ujumbe. Pokea huo ujumbe kwa ajili ya watoto wako. Pokea huo ujumbe kwa ajili ya area yako. Pokea huo ujumbe kwa ajili ya mji wako. Pokea huo ujumbe kwa ajili ya shule yako. Pokea huo ujumbe kwa ajili ya familia yako. Wacha Mungu akutende mema. Unaomba usimame. Chukua nafasi ya kushukuru Mungu. Najua Mungu amenena na wewe, majibu yako yamefika. Balo tell me my Father, Bwana wa majeshi, kwa ajili ya wewe Mungu, asante kwa sababu umenena nasi. Asante kwa sababu ya watu wako. Asante Bwana Yesu, hata kwa wale walio ng'ambo. Bwana Yesu, nawaweka mikononi mwako wale waliokuwa wanaungana nasi kwa ajili ya Facebook, hata YouTube, hata Instagram. Bwana, ukashuke na ujumbe wao katika maisha yao. Balo ndarimini my Father, beautiful line ndarimik and tadiveka, hata wale walio wagonjwa, kuna magonjwa ambayo haionekani. Bwana Yesu, Bwana ukaponye kila aina yote ya magonjwa. Kuna utasa ambao hauwezi kuonekana hata kwa x-ray. Navunja kila ngome, nateketeza kila ngome zote za tasa ya kila aina katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa Yesu, nakuheshimu. Tazama, kuna wale wako magerezani wamefungwa maisha. Bwana, ninakutuma huko. Kuna wale uliwafungua wametubu, Bwana ukawafungue. Zungumza na rais wakati huu Bwana. Kuna wale ambao wamenyenyekea, wacha Bwana ukaweze revival kubwa hata katika magereza yetu. Bwana Yesu, nakupatia heshima hata waliopoteza marafiki wao, Bwana ukawafikie na ukawape amani na kuheshimu kwa ajili ya watu wako, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Kwa nafasi.